Asante sana. Asante sana Mheshimiwa John Paul, the House of Clergy, mawaziri wetu Mheshimiwa Ruku na Mheshimiwa Mugaa, PS Kiburi, Deputy Governor wetu wa Meru County, wabunge wote wamefika na ma CECs na viongozi wote na Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwani nimewakasirisha? Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time, and that is his nature of being a good God. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa wema wake na fadhili zake na hata kwa kutuwezesha kuwa hapa siku ya leo. Hapa naona pia kuna mtu naheshimu sana, mtu mwenye aliwahi kuninyoosha sana, akanitandika viboko tatu nikanyooka, anaitwa Norman Nyaga. Asante sana Mwalimu Nicholas kwa kufika leo. Huyo alikuwa mwalimu wangu, ndiye amenifanya nikuwe what I am kwa discipline yake kali. Kwanza nawashukuru kwa vile mmefika leo kwa mpango hii na hafla hii ya kanisa. Hata mimi nimefika kwa sababu hiyo hiyo, tuweze kufanya kazi ya Mungu ndio yetu ibarikiwe, si ndio namna hiyo? Ya pili, nimefika kuleta salamu za watu wa Igembe Central, kuambia nyinyi tuko pamoja na nyinyi, na hata Bwana Kamoja na yoyo ndio tumefika hapa leo. Ya tatu, nimekuja kwa mwaliko wa Mheshimiwa John Paul na Waziri Ruku. John Paul ni rafiki yangu sana na tunafanya kazi kwa ukaribu sana, kwa sababu sisi wote ni viongozi wa Igembe. Igembe Central, Igembe North na Igembe South has always been one family. Kutoka zamani imekuwa ni nyumba moja, ni mtu mmoja. Mipaka tu ndio imewekwa tukakuwa North, Central na South kwa sababu ya administration purposes na hata kwa sababu ya uongozi wa kisiasa. Lakini sisi wote ni mtu mmoja. Ukienda Central unakuta wale watu wako huko ni wa South, ukienda South watu wako huko ni wa Central. Kwa hivyo sisi ni mtu mmoja na mpaka tufanye kazi kwa ushirikiano. John Paul, hongera kwa kazi nzuri ambayo unafanya. Tulikukuta mbunge na ukatuelekeza sana, ukatushika mkono na tukaweza wenyewe kutembea na miguu yetu, na tunakushukuru sana. Vile vile umekuwa mchapakazi na zile kazi umefanya hapa zinaonyesha dhahiri kwanza kwamba kabisa wewe ni mfanyikazi, na najua watu wa Igembe South wanakupenda, na nimekuwa na watu wa Igembe South sana John Paul. Unajua mimi ni mtu wa miraa na interact na hao watu wangu kila siku, na wananipa information na report, wanakurudisha. Usikuwe na wasiwasi kabisa. Unajua mimi nakufanyia pause pole pole, wewe endelea kuchapa kazi, 2027 wanakuwekea kura, turudi huko. Asante Bwana Julius, ndugu yangu pia kutoka North, endelea kupambana. Na najua hakuna kitu iko hapo. Naona tuna deputy governor wetu ambaye amewakilisha mtoto wenu hapa. Salimia governor, mwambie kazi anayofanyia watu wa Igembe tunaikubali. Na tuteleka tushunwa gemuromo. Kabo kana tushunwa gemuromo. Bogana tushunwa loi. Hiyo hali yenu sielewi. Lakini naona kidogo ni kama mnachangamka kwa hiyo. Sasa hii mambo ya Mutuma, kwani tunaongea tukijificha? Watu wa Igembe South mupo? Mutuma si ni fire pia? Namna hiyo. Bwana waziri huwa anafanya kazi nzuri. Ile maji tumetuwekea pale na ile mng'ang'ano tumeng'ang'ana na wewe. Sisi wabunge wa eneo hili tumeng'ang'ana sana kumsupport Mugaa. Kwa ile budget ametuwekea maji ya eneo hili kwetu. Hatukiri tembese nyingi sana. Na ituraura wa mwisho na itike na wetu. Ndio namba bahati mzuri tunayo na moyo wetu tukiita. Lakini tunakushukuru kwa hiyo kazi nzuri unafanya. John Paul, hiyo una bidii. Niambia ati nimekuja nimechelewa sitaongea sana, lakini wacha niongee mawili tu. Bwana Waziri, juzi nilikuwa KPA. Bwana Ruku, juzi nilikuwa KPA. Kuna vijana wetu watatu walikuwa wamepita katika interviews. Lakini nikaambiwa Regional balancing inatu affect. Nikaambiwa Mount Kenya mko overrepresented kwa wale employees wa KPA. Na nilipoangalia Mount Kenya wako represented, samahani sana Wakikuyu watanisamehe, lakini nikakuta ni Kamau, Njoroge, Maina, Wainaina, sikupata Meru mwenye ako huko. Lakini niambiwa we cannot be employed because my Mount Kenya is overrepresented. Sasa mimi naunga sauti yako mkono 100% ya kwamba sisi ni Wameru, wacha Mount Kenya kila watu waitishe share yao kama wao. Tukienda kuchukua share ya serikali, Wakikuyu wapewe yao, Wameru wapewe yao, Waembu wapewe yao, ndio tusikuwa hakuna pahali tunalaliwa wala tunaonewa. Ikikuja nafasi ya kuajiri walimu, Wakikuyu wapewe ya walimu wao, Wameru wapewe walimu wao. Tusiambiwe Mount Kenya mmepewa walimu 200. Alafu mnaambiwa sasa Wakikuyu wamechukua wanaita nyinyi Wameru chukueni mabaki ya 20. Hapana, kila watu wapewe yao as a independent entity, ndio tuweze kujiendelesha hata sisi kama watu wa eneo hili, na tukienda hivyo tutaenda sambamba na tutaenda sawa. Kwa hivyo sisi tunaunga serikali mkono. Mimi naunga Ruto mkono 100% na namuunga hadharani na mchana, na naambia watu wangu tuunge Ruto mkono kwa sababu siasa ni interest. Ukileta Kalonzo Imeru, ukoja Kalonzo no isi embe ategwere nya muntu umwe. Wamwire no isi Igembe Central ategwere nya muntu umwe. Kinyaga rais no watu wetu muona mwira thina cia Igembe Central. Kwa hivyo siasa ni interest, mpaka tuangalie pahali sisi tutafaidika kama watu wa Meru, ni mlengo gani tutakaa ndio tuweze kuheshimika. Ya mwisho, John Paul, sisi tuko na kitu inaitwa landa nkathi, na nkathi yetu batwe kama community yetu wa Meru ni Ruto ya kuona uraisi through Kithure Kindiki. Kithure Kindiki kwa president no mwanka kinyange Ruto kenda president. Kwa hivyo kama sisi watu jamii ya Wameru tuko na ngazi ya kutupandisha katika kiti kubwa ya urais, na tunaona kuna ndugu zetu ambao wanataka kuondoa ile ngazi, ndio sisi tusipande. Hata mbo tura kuonga antu tuna yote kuongwa. Kwani sisi tutabidi tu kuwapigia watu ndebe na sisi hatupigiwi ndebe? Kwa nini nyinyi watu wa Mount Kenya West msitusupport sisi wakati huu tuko karibu kuguza? Sisi hatutakuwa watu wa kukula makaango. Yaani nyinyi mkikaanga chakula kwenu, sisi tunakaa huku tunashiba harufu. Ati ukalangete nyama waku anawaka wakaya ba meja kanyo bakenyira harufu. Haitawezekana. Sisi mpaka na sisi tutumie ngazi tufike pale katika ile kiti ya urais tukipitia William Ruto. Na mwenye anakuja hapo kuambia Kindiki si Meru, hata yeye mwenyewe si Meru. Kwa sababu ya kuwa wote Meru, nyao wote Meru na ntopi ndoto ya Meru. Kana watu Kindiki te Meru, kachoko na Meru. Kenye Kindiki ka Mutharaka re, weta Tharaka ona weta Nyeri na kuraya tite bonge. Tusidanganyane. Na hakuna kupembeleza pembeleza, wacha tuseme ukweli hadharani mchana vile kutakuwa kukue, lakini msimamo ujulikane na tueleweke. Asanteni sana ndugu yangu ananikuja kujia. Mungu awabariki sana, asanteni sana.